Vyombo vya habari nchini vimetakiwa kuzingatia kanuni na sheria zinazoongoza taaluma hiyo katika utoaji na upashaji wa habari ili kuwawezesha wananchi kupata habari za kina. Akizungumza wakati wa maadhimisho ya siku ya upashaji habari kwa vyombo vya habari vya dini hapa nchini, mwakilishi wa mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA Anthony Manyama amesema sekta ya habari licha ya kuchangia mafanikio ya kukua kwa mawasiliano kwa kasi na kuharakisha maendeleo ya jamii, bado inakabiliwa na changamoto mbalimbali zinazopaswa kuangaliwa na wadau wa sekta hiyo.
Pamoja na ongezeko kubwa la vituo vya redio ambavyo mpaka sasa vimefikia 142 vilivyopewa leseni na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania na vituo vya televisheni 24 nchini, vituo vyenu vimekuwa vikijitahidi kujikita katika misingi ya kitaaluma, sheria na kanuni za utangazaji, jambo ambalo limesaidia kukuza ustawi wa jamii inayosikiliza na kutazama vituo vyenu.
Changamoto kimsingi ziko nyingi sana katika kufikisha ujumbe kwa maana ya tuseme miundombinu, kwa maana ya gharama za uendeshaji wa hizi vyombo vya habari, lakini pia ni jamii inataka vitu gani. Wakati mwingine jamii ya sasa inataka vitu pengine ambavyo kwao ni habari, lakini kanisa linaona sio habari.
Leo nilikuwa na share na mwandishi mmoja anasema kwamba hata mwananchi sasa hivi wanaweka gazeti lote, lakini wengi wanakuwa wanaweka labda vichwa vya habari au kwa kifupi, lakini ile tu vijana, kwa sababu tukubali kwamba vijana sasa hivi ndio wameshika kasi katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo vijana wanaweza wakaona na wakashawishika sasa wakasoma zile habari kwenye magazeti sasa kwa kina kesho katika mitandao ya kijamii hasa WhatsApp na SMS, majukwaa ambayo watu wengi wanaweza kuona kupitia simu za kiganjani.